Kwa majina naitwa Elizabeth Michael Salewa, ni mgombea wa jimbo la Monduli kule Arusha. Ndiyo, nimejipanga vizuri kugombea na nitafanya kampeni vizuri. Nimekuja kwa ajili ya kumuunga mwanamke mwenzangu mkono, ila kesho kutwa nitarudi Monduli Arusha kwa ajili ya kufanya kampeni, kuendelea na kampeni.
Okay, lakini tuna mgombea mwingine pia hapa.
Kwa majina kamili naitwa Rehema Nasoro Ligawandu, ni mgombea wa jimbo la Ukonga. Naombeni, nimejipanga vizuri kugombea katika jimbo la Ukonga kutokana na changamoto nyingi ambazo nazoziona. Nimeona kama mheshimiwa mwenzangu aliyepita alikabidhiwa madaraka lakini hakutekeleza vile ipasavyo. Matokeo yake ameacha kwenye mataa wananchi, wananchi bado wanalalamika, wanahitaji kiongozi aliyekuwa bora. Na kiongozi aliyekuwa bora ni si mwingine ni mimi Rehema Nasoro Ligawandu. Nina uhakika huo, nina 100% kwamba nitatekelezea kile wanachokihitaji wananchi wa Ukonga.
Okay. Ni wagombea kupitia chama cha AFP. Nataka nifahamu kwa nini AFP na si vyama vingine tofauti na hiki.
AFP ni chama cha wakulima kilichojipanga kwa ajili ya kuwasaidia wakulima na wafugaji kuondoa migogoro ya wakulima na wafugaji ili kwa tumejigombea ili kutetea wakulima na wafugaji katika jimbo langu la kule Monduli Arusha.
Okay. Kwa nini umeamua kugombea kupitia chama hiki na si chama chengine tofauti?
Tumeamua kugombea chama chetu kwa sababu sisi ni wanawake ambao tunajiamini na ni watetezi wakuu wa wanawake na ni watetezi wa wananchi kwa ujumla kuweza kuitetea nchi yetu.
Okay. Umejipangaje kuelekea kwenye uchaguzi huu?
Nimejipanga vizuri kabisa, niko thabiti, niko madhubuti kwa kila kitu. Nimejiamini na ndio maana nimeamua kugombea. Nina uwezo wa kila kitu kitakachotokea mbele yangu kuikabili.
Okay. Nini unaenda kuwafanyia sasa Watanzania endapo watakupa nafasi ya kuweza kuwa mbunge katika hili jimbo?
Nitawafanyia mengi sana pindi utakaponipa ridhaa.
Kama
Kama miundombinu, barabara, umeme kama hivi unakatika mara kwa mara, maji, yani hususan swala la maji ndio too much kabisa. Maji ni shida sana. Sasa kwa sisi wanawake tunapata shida sana. Hata wanaume wetu wanashindwa kwenda kazini, unaweza mtu anaenda kazini bila hata kuoga, akioga usiku, asubuhi ameamka kwa sababu nimeoga usiku, asubuhi mke wangu maji hamna, basi mimi naanza kazini hivyo hivyo. Kwa hiyo inakuwa haipendezi. Kwa hiyo katika miundombinu ya maji nina nayo kwamba nitalinayo ipasavyo kadri ya uwezo wangu.
tumeona uchaguzi unaendelea kurudiwa katika baadhi ya majimbo na kata tofauti tofauti. Sasa nyinyi endapo mtapata nafasi ya kuweza kuingia bungeni, kitu gani ambacho mtakwenda kukisemea bungeni kuhusiana na haya marudio ya uchaguzi ambayo yanaendelea na watu wana, yani ni pesa nyingi ambayo inaonekana kwamba inapotezwa katika hizi uchaguzi. Mimi nataka nijue kwamba nini mtaenda kukisemea bungeni.
Asante sana. Sisi wanawake tutakwenda kuwa ni watetezi wakuu kutetea migogoro ya wanawake, kutetea migogoro ya nchi yetu, na tutakwenda kusimamia vizuri uongozi kule bungeni ili kusitokee migogoro ya kuweza kutofanikiwa kuacha migogoro ya ubunge.
Mimi naenda kupata fursa ya kwenda kule bungeni, nilienda kuliongelea swala ambalo baadhi ya viongozi wenzetu wanafanya kama vile ni mchezo. Anakaa tu anakurupuka na ana mke wake anaota tu kama ile anaamua niache cheo changu cha ubunge, nipumzike, nitagombea tena kwa chama kingine. Ili mradi tu kuharibu yani rasilimali za fedha, wakati wananchi wana shida sana, wanahitaji zile hela. Kiasi kama ukikaa mtu unalala tu unaota, basi mimi nataka nigombee, nitoke chama hiki niingie chama hiki, na nagombea na atagombea na atachaguliwa. Kitu kama hicho hakiwezekani kabisa.
Neno lako la mwisho kwenda kwa Watanzania lakini wakazi wa jimbo la Ukonga.
Ushauri wangu wa jimbo la Ukonga, naombeni msirudie tena makosa kumchagua mtu ambaye amekimbia na change katika jimbo hili.
Neno lako la mwisho kwenda kwa wakazi wa Monduli.
Asante. Neno langu kule Monduli, mimi ni mzaliwa wa kule Kilimanjaro Monduli. Nimekwenda kugombea kule Monduli kwa ajili ya kuwa mtetezi wa jimbo langu kule Monduli, kutokana na wananchi wa kule Monduli wanapata migogoro ya kila aina, wafugaji na wakulima. Kwa hiyo mimi kama mwanamke nimethubutu kwenda kugombea kule Monduli Arusha kwa ajili ya kuwa mtetezi katika jimbo langu la kule Arusha.
Kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo Icon TV inakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwake. Leo tumepata fursa ya kuzungumza na mdau kabisa wa Icon TV na ana haya ya kuzungumza.
Mimi kwanza niseme, yani ni kwanza niwapongeze Icon TV Kuanzia uongozi wake mpaka hapa ilipofikia sasa, kwa sababu Icon TV ilikotoka niseme ni changamoto nyingi ambazo wamekutana nazo, lakini pamoja na changamoto zote ambazo walikutana nazo waliweza kuendelea na mpaka hapa walipofikia sasa hivi. Lakini pia bado tunaendelea kuomba na kuwasihi wadau ambao wanaifahamu Icon TV na wanasikiliza vitu vyake vingi, wanasikiliza mambo mengi ambayo yanatokana na Icon TV, waendelee kuisupport Icon TV ili iweze kufikia pale ambapo tunategemea tufike. Ninamfahamu kama kijana ambaye anajituma, kijana ambaye ametoka mbali, kijana ambaye hakati tamaa. Dan Kaboma nimemfahamu mimi tangia mwaka 2001 akiwa kijana mdogo.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndio Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.
Jioni kukosa hakutaraji mipango yake Manani. Eneni hapa na njia, walisema wa zamani.